Habari ndugu watazamaji wa vipindi vya ufugaji bora. Ni mimi Baraka George Udoba, ni fundi wa cage. Leo nataka niwaeleze namna nzuri ya uleaji wa vifaranga kupitia cage. Namna nzuri ya kulea vifaranga kwa kutumia cage, pana faida kubwa sana. Pana faida kuanzia vifaranga pamoja na wewe ambaye unavihudumia vifaranga hivi. Leo kama utaamua kutumia keji kuweza kulelea vifaranga vyako, unaweza ukanufaika kwa masuala yafuatayo. Kwanza, unapotumia keji, unapolelea vifaranga vyako, vifaranga unaepusha na magonjwa yote ya mlipuko pamoja na mafua. Hivyo vifaranga vyako vitakuwa salama kabisa ukilinganisha na vifaranga ambavyo unaweza ukavilea chini. Vifaranga ambavyo utavilea chini ni lazima vitakuwa na magonjwa mbalimbali ya mlipuko yanayotokana na vumbi pamoja kinyesi, maji ambayo yanasababisha magonjwa ya mafua. Kwa hiyo kwa upande wa keji inakuwa ni salama kabisa, maana kinyesi kinajitenga na vifaranga. Pia ukija kuangalia hata wao wenyewe namna wanavyokaa wanakuwa mbali na kinyesi, maana kinyesi chao kinadondoka chini. Kitu kingine cha msingi ambacho unaweza ukakipata unapotumia keji zetu kwenye kulelea vifaranga ni katika urahisi wa uhudumiaji wa vifaranga vyako. Kwa nini nakwambia urahisi wa uhudumiaji wa vifaranga vyako? Ni kwamba unapotumia hizi cage zinakurahisisha wewe namna nzuri ya kuweza kuvihudumia vifaranga katika chakula pamoja na chanjo pamoja na maji, kwa sababu hawa vifaranga hawatakuwa na mtawanyiko katika mavumbi. Pia hawa vifaranga watakuwa sehemu nzuri, hata kama utaweka chakula, kile chakula hakiwezi kuchanganyika changanyika na vitu vingine vya ajabu, kama vile kama utawalelea chini kuna maranda ambayo yanaweza yakachanganyika na chakula, ambapo watachakua yale maranda yanaweza kusababishia mafua. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana katika swala la uhudumiaji wako wewe pamoja na chanjo. Na kitu kingine, keji inakuwa na partition zaidi ya moja. Hata unapoanza kuwapa chanjo zingine tofauti, inakuwa ni rahisi kuweza kuwatenga kutoka chumba kimoja ambao wanakuwa wanapata chanjo unaweka kwenye chumba kingine, huku ukiendelea na chanjo, ukitofautisha na kama utakavyowalea chini. Maanake kama utakuwa unawalea chini, haitakuwa rahisi kwa wewe kuweza kuwapa chanjo, maana kuna uwezekano mkubwa wa vifaranga kuchanganyikana na wakakupotezea hesabu kabisa. Ndugu mpenzi mfugaji, una sababu ya msingi ya kuweza kufuga kisasa zaidi na chaneli yetu ya Ufugaji Bora TV, ambapo tunapatikana maeneo ya Dodoma, na sisi tunaweza kukutengenezea keji za aina zote. Na pia kabla ya kutengenezea keji, ni lazima tutakushauri mpendwa wetu namna nzuri ya kuweza kufuga. Tutakuuliza unahitaji kufuga nini, unapitia njia zipi, ili na sisi tuweze kuwa kipaumbele na wewe, maana ufugaji bora na wafugaji wetu sisi ni familia moja. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora, tunawapa masomo kila siku, na kama unaipenda chaneli yetu usubscribe ili uweze kupata vipindi ambavyo vitakuwa vinarushwa kila baada ya muda, ili uweze kupata maarifa zaidi. Kwa wewe mwenye ndoto ya kuweza kufuga kuku wengi ila una eneo dogo, hizi keji zinarahisisha sana. Kama unavyoona, hii ni keji ambayo imebeba vifaranga 600 na ni keji ambayo bado haijajaa kabisa. Hiyo ni partition moja ambayo tunakuonyesha hapo, ila ina uwezo wa kubeba vifaranga kama hivi vifaranga 1500 kwa keji hii ambayo kwa kuku kubwa tutabeba kuku 300. Kitu kingine ni kwamba unapotumia hizi keji zetu zina faida sana. Kwanza ni zinakaa kwa muda mrefu, pia kama una shida sisi tutakuhudumia. Karibuni sana wapendwa wateja wa Ufugaji Bora.